Asante sana kwa kuendelea kuweka macho yako muda wako katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, tukizidi kudadavua na kuchanganua masuala mazima yanayofungamana na wito wa maandamano wa Azimio la Umoja. Leo hii walikuwa wawe na kikao katika eneo la Kamkunji, lakini baadaye wakaahirisha wakilaumu polisi kwa kile wanasema ni kuwanyanyasa na kuwadhulumu. Lakini upande huu wa Kenya Kwanza unasema maandamano haya yamebadilika kuondoka kutoka kwenye demokrasia na kuwa hujuma ya kiuchumi. Sijui Justina Wamae, karibu sana, unaangaliaje? Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanasemwa na viongozi wa Kenya Kwanza kwamba maandamano yamekuwa ni hujuma ama ni ukandamizaji wa kiuchumi. Kwako wewe kama mwanasiasa uliogombea katika uchaguzi uliopita, unayaangaliaje haya maandamano? Lengo lake kuu ni lipi?
Asante sana Suleiman, ni msalimio Pio naye Castro. Naona ni vijana ambao miaka yangu na yao haina difference kubwa sana. Kwa mtazamo wangu naweza sema ya kwamba inaonekana ni kana kwamba ni economic sabotage, lakini ikumbukwe ya kwamba serikali pia imejisabotage kwa sababu Wakenya walikuwa wametoa maoni kwa ile Finance Act, ikiwa finance bill, wakasema hawafurahishwi na housing levy, wakasema hawafurahishwi na hiyo 16% VAT on fuel, lakini serikali ikakataa kusikiza. Na Wakenya wana uchungu, Suleiman, kwa sababu pesa nyingi zilitumika katika public participation, lakini hakuna jambo ambalo walitia maanani. Kwa hivyo naweza sema hizo pande mbili, Azimio ikiwa kwa opposition na Kenya Kwanza ikiwa kwa utawala, wana sabotage economy, sababu nao serikali ina sabotage through economic policy ambazo haziko favorable kwa Mkenya saa hii, na Azimio wana sabotage in terms of political instability. Kweli KEPSA imesema 3 billion zinapotea wakati wa maandamano, lakini tukihesabu pia ule small scale, ule mtu ako hapa chini. Kwa mfano mimi niko biashara ya transport, kila mara unaweka fuel kwa lori, hata hakuna pesa unabaki. Watu wengi hakuna biashara, biashara imeharibika, madereva pia wamekasirika. Tukiongeza madereva wa mabasi, wa matatu, mabasi, hata wamiliki. Kwa hivyo hao wawili kuna ile kujigonga kifua, na ndio maana hata 8 million Kenyans hawakupiga kura, Suleiman, kwa sababu walisema ya kwamba hawakuona kama hao wawili ama hizo chama kubwa hizo Azimio na Kenya Kwanza, hawakuona ni kama inawasikiza. So, ni hao wawili kwa sababu wanajuana kutoka 2007, hao viongozi vinara waache kutupiana maneno, waache malumbano, wakae chini waone the way forward. Na mimi pendekezo langu kwa serikali sasa ni kwamba warudishe zile subsidies zenye Uhuru Kenyatta alikuwa amepeana kwa fuel, sababu hiyo ndio inaleta changamoto kwa sasa. Nilikuwa nije KTN lakini nimerudi njiani kwa sababu kuna vijana, kuna ile upheaval, kuna ile makelele, kuna kuwasha moto, polisi wanapiga tear gas, na kwamba saa hii hata sana sana labda hata si watu wa Azimio wanafanya maandamano. Saa hii hata wale wezi, watu wengi wameingilia maneno mchanganyiko, na kwambia nchi haiendi vizuri. Kwa hivyo ni kwamba serikali iache kusabotage, irudishe subsidies on fuel kwanza, ndio tuone ya kwamba wanatetea Wakenya.
Naam, bila shaka hiyo ruzuku ambayo ilikuwa imewekewa mafuta, nitakuja kwako Castro.
Suleiman.
Hii ruzuku ambayo ilikuwa imewekewa mafuta ni ruzuku ambayo sasa hivi imeondolewa na ikafanywa kuwa katika ile asilimia 16, kwa sababu kivyovyote lazima serikali itafute mbinu ya kukata hii ruzuku. Unadhani kama alivyosema Justina, serikali pia ina mahali ambapo imechangia maandamano haya? Opio.
Yes, Suleiman, nakusikiza.
Naam. Unadhani?
Vile
Naam.
hello, wanipata?
Nakupata ndio. Swali langu umelielewa?
Vile nimekupata kaka. Nimeona ya kwamba vile mwenzangu Justina Wamae amesema, tukiangalia hii mgogoro, serikali pia inachangia. Na kwa hayo yote tukiangalia pande zote mbili, mrengo ya Azimio na mrengo ambao sasa iko kwa serikali UDA, lazima hawa watu wakae chini because Wakenya, kusema ukweli, Wakenya wanateseka. Na ukiangalia hiyo regime iliyopita walijaribu kuweka mikakati kama kuweka ruzuku ya mafuta ili because kila kitu inaanzia kwa mafuta. Ukienda kwa production, mafuta lazima itumike. Ukienda kwa transport, lazima mafuta yatumike. Na the moment bei ya mafuta imepanda, Inamaanisha ya kwamba kila kitu, kila bidhaa, hata kusafiri kwake itakuwa imefanya nini? Itakuwa imepanda maradufu. Sasa tukiangalia hata hii Act, Finance Act iliyopitishwa juzi, ni vyema serikali kwanza waangalie, sisi ile economy tuko nayo bado ni changa, na mambo kama haya bado inaturudisha nyuma. Kuangalia kweli, unajua watu wakienda maandamano kama siku ya leo, hakuna biashara yote imefanyika, lakini kesho serikali wanataka kukusanya ushuru.
Naam.
Juu serikali hakuna mahali wanafanyanga investment, wana invest kwa people ili hao watu wafanye biashara wapate nini? Ushuru, ili wajenge nchi kutumia ile pesa wanasanya kupitia njia ya ushuru kwa wananchi. Sasa ni lazima serikali ikae chini na kiongozi wa Azimio ama viongozi wa Azimio waketi chini waangalie hii mienendo sisi kama Kenya tunaenda na hii ekonomi yetu bado iko young, tuna hii uchumi itadorora further such that hakuna siku kama vile sisi wa Kenya tunatoka tunaenda tunafanya kazi vile inatakikana, tunatoa ushuru kwa serikali, lakini pia ile nasisitiza kwa serikali, ingawa wanasema ya kwamba wanataka kuhakikisha wamejenga ama they bring back the economic path for the country.
Naam.
What they need to do kama serikali, walete ruzuku ya mafuta ili waangalie ni mikakati zipi wanaweza weka ili tuone vile they can be able to do what, warudishe uchumi mahali ilikuwa. Juu hiyo ndio chanzo kuu. Juu sahii wa Kenya, ile shida kuu wa Kenya wanapitia ni maneno ya chakula.
Naam, asante.
Mkenya hawezi pata hata sahii mahali niko, hata hapa mahali niko sahii tuko kwa hii mjadala, nasikia vijana bado wanakimbizana na askari nje kwa sasa, na ni saa 12.
Ni sawa. Castro, vijana bado wanakimbizana na yeye kule aliko, wanakimbizana na polisi, wamekuwa wakilumbana siku nzima. Katika utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta tuliona kwamba aliweka baadhi ya kazi za kuwasaidia vijana ili kuwaondoa katika ile athari ilikuwa ya COVID-19.
Naam.
Je, unadhani Rais William Ruto anafaa kutumia mbinu gani kuwaondoa vijana hawa katika barabara na kuwapa shughuli za kufanya?
Naam, asante sana. Kuna mbinu mingi ya kuweza kusaidia vijana ambao hawana ajira huko vijijini na katika mitaani. Na Uhuru Kenyatta wakati aliweza kuwapa hizi ajira za kazi mtaani, aliweza waweze kujikimu katika athari ya COVID-19, na kwa sababu uchumi kwa dunia yote ilikuwa inadidimia na watu wengi walikuwa wanaumia. Rais William Ruto pia anafaa aendeleze ama akuwe na mbinu ama na mikakati kama yale ile ilikuwa yake na President Uhuru Kenyatta, kwa sababu pia alikuwa katika ile serikali ya Uhuru Kenyatta akiwa naibu wa rais. Kwa hivyo ni ile mkakati waliweza kuendelea nayo, lakini si lazima aendeleze na hii mkakati ambayo yako nayo ilikuwa ya kazi mtaani.
Aje na yake.
Alifutilia hiyo na akasema yeye anataka kuja na mkakati ingine ya kuweza kuajiri vijana. Akasema vijana ataweza kuajiri katika upandaji wa miti na kufanya mambo ya afforestation. Pia akaweza kusema katika ujenzi wa nyumba yenye tunasema affordable housing, pia wataweza kuajiri vijana katika hiyo taaluma ya ama mipango ya serikali ya ujenzi.
Ujenzi. Naam.
Lakini ni jambo ambalo singetaka kulipa nguvu sana, kwa sababu ile bado mpango si sustainable. Na nikisema si sustainable haiwezi endelea, kwa sababu utapata katika hiyo program itakuwa
Haiwezi endelea, unamaanisha haitakaa kwa kipindi kirefu, itaisha kwa muda mfupi.
itaisha kwa muda mfupi, na utapata tena vijana wale wale, na pia kuna wengine ambao wanaingia katika market, utapata wengi tena, tutakuwa na another youth batch yenye hawana kazi, kwa sababu kwa miaka miwili miaka mitatu tutakuwa tunamaliza hiyo Nyumba, na huwezi toa watu wenye walikuwa wanajenga hapo waende wakajenga Kisumu, kwa sababu pia pale Kisumu iko vijana wengine pia wanahitaji hiyo kazi.
Hiyo kazi. Naam.
Kwa hivyo ni kitu ni unsustainable. Lakini kwangu mimi ningeonelea kama kuna hii shughuli serikali inaendeleza ya community policing na kuna shughuli ingine ya community health ambayo ni shughuli lakini bado haijakuwa formalized. Kama serikali ya William Ruto na Kenya Kwanza wanaweza formalize hizo kazi ya community policing, community health, vijana wengi na wazee wataweza kupata hizo kazi na ni kitu yenyewe watakuwa wanafanya kwa kila siku mpaka hii ni kitu sustainable kwa sababu unapata wale wazee ambao pia wanaitwa ni nyumba kumi ndio wanafanya hizi kazi za community health, na ni watu huwezi sema wako na ile utaaluma ama wameweza kujua what it entails in community policing, community health, kwa sababu kuna vijana wengi wametoka katika mashule na wamefanya kitu ya community health, social work, social development, au ndio wanafaa kuendeleza ile program ya community health ndio waweze kupata zile ajira, na utapata tukiweza kuformalize ajira kama hizo, utapata vijana wengi wanaweza kufaidika katika hiyo mipango ya serikali. Pia community policing waweze kushirikiana, vijana waweze kupa chief aweze kupanga vijana na pamoja na wale wazee wa nyumba kumi, at least waweze kuendeleza na zile mipango ya kuweza
Mipango mizuri, mipango chanya, lakini serikali imelalamika kwamba haina pesa. Justina, mipango tumesikia hapa, tuwajumuishe katika usalama wa kijamii, tuhusishe katika pia katika kujihusisha na afya ya kijamii, lakini kando na kuondoa ruzuku ama kuregesha ruzuku ya mafuta, Justina, serikali inaweza weka mikakati gani ili tuweze kutatua tatizo lililopo? Waliweka lile kamati ile ya maridhiano, lakini kamati ile haijaweza kusonga hata hatua moja. Je, kila mmoja amalize ubabe, wakae chini wazungumze?
Cha kusikitisha ni kwamba serikali na upinzani wote wanajuana, na hata sasa hii nikiangalia vijana wenzangu tukizungumza, tunafaa kuwa tukipigania change ya ruling class, si change ya regime. Na tukiangalia sasa serikali hivi sasa wote wana hiyo kiburi. Angalia mpaka wale ambao wameteuliwa kuwa mawaziri. Waziri anaenda mahali anaongea venye anataka, na miaka yote hata wakati wa Moi hatukuwahi wakiongea hivyo. Naye rais anasema ya kwamba kwa sababu media inatuvuruga, unaona? Nayo Azimio inaona ya kwamba itatumia watu ambao wako hawana ajira, ambao hawana la kufanya, ambao wako desperate. Kwa hivyo wanachezea hiyo feelings za Wakenya. Jambo serikali inaweza sema iache kutuambia haina pesa, lakini tunaona wanaenda trips, tunaona ati rais kila Sunday, kila siku anaenda mara anafungua huu mkutano, mara anafungua huu mkutano. Wajua kwamba Mkenya wale wanajua logistics ya rais kutoka mahali kwenda mahali nyingine inatucost. Kwa hivyo kwanza wakati hizo trips, non priority spending. Wache kusema wanapatia ofisi za spouses budget. Hata Michelle Obama siku hiyo na mali alikuwa na budget. Margaret Kenyatta siku hiyo akiwa na budget. Wachane na non priority spending for now. Hizo ndio vitu ambazo Mkenya ambaye alipigia hii serikali kura anauliza, mnasema mna pesa lakini nyinyi ni kuharibu pesa. Sadly unaona mpaka Wakenya kwa mitandao wanaonesha saa ati kuna waziri anavaa saa ya 1.4 million. Serikali inafaa iangalie Mkenya ambaye ako pale nyumbani amesoma, hana ajira, anabeba aje hili swala. Kwa hivyo for now serikali kama inataka tuende vizuri na Wakenya waanze kuwaelewa, wakate all non-priority spending, kila kitu ambacho hakisaidii for now, sababu unajua pia economy imeharibika globally, lakini yao imeharibika globally kwa sisi wananchi, kwa hao maisha inaendelea vizuri. So I think strategy, kama hawana pesa ya ruzuku, pia wakose pesa ya kwenda hizo masherehe wanaenda na matrip. Tuone ya kwamba pesa inatumika labda kulipa deni, tuone pesa inatumika kulipa mshahara on time, tuone pesa labda hata wanaweza pata pesa ya subsidy ama ruzuku. Kwa hiyo wakiangalia hiyo, waki reorganize budget yao na spending.
Asante sana. Opio, nikichukua kauli yako ya mwisho kwenye kipindi hiki, wito wako ni upi kwa pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele, uchumi unaweza kufufuka, manake maandamano haya yanaonekana kwamba yana athari kubwa zaidi?
Suleiman, mimi kwangu ningependelea hao viongozi wawili, rais aketi chini na Raila Odinga ili waongee na waone vile juu hii Kenya ni yetu sisi sote. Sisi ni Wakenya. Ruto ni Mkenya, Raila ni Mkenya, sisi wananchi ni Wakenya, na wale wanaumia ni sisi Wakenya. Sasa kama kila mmoja ako na ubabe, sisi ndio tutafanya nini? Ndio tutaumia. Sasa mi ningerai hao viongozi wawili wakae chini, waone ni vipi tunaweza endeleza hii nchi mbele. Na ukiangalia vizuri, wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi mwaka uliopita, kila pande ilikuwa na manifesto yake, ilani yake ile iliahidi tukichukua uongozini ni mambo haya ndio tunaenda kuyatekelezea wananchi. Jambo la pili, tuangalie vile vijana tunaweza wahusisha kwenye kazi ili wawe busy. They should be engaged so that asubuhi kijana akiamka anajua kuna mahali ataenda na apate riziki yake na akuje. Tuliona serikali wakati walikuwa wanafanya campaign, kuna ile mikakati walikuwa wameongelelea sana, creating a digital highway, ili walikuwa wanataka kuhakikisha ya kwamba kila maeneo yote ya Kenya iko access to mtandao. Na mtandao tukiangalia tumepata vijana they are very innovative, Wabunifu sana. Na tukiweza
Kwa sababu ya muda pia nataka tukomee hapo. Kwa sababu ya muda, ni kushukuru sana kwa maoni yako na ni maoni mazuri. Kwa dakika yako moja, wito wako ni upi kwa maandamano haya? Labda hata kurudi Manyanja Road itabidi utafute password tena ndio urudi.
Naam, mimi ningeomba serikali iweze serikali pamoja na Azimio iweze kusitisha hizi kazi za maandamano. Nilisema iko reason mbili yenye inafanya hii maandamano iendelee. Ya kwanza, of course tutasaidika maybe wakiweza serikali kama itaweza kuwasikia, na hiyo ni ile reason mzuri ambayo hii maandamano inafanyika, lakini kuna ile reason fiche na ile ni ya yenye Azimio wanaendeleza ni kuweza kuinfiltrate the government, na ni jambo ambalo President William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wanafaa wakae waweze kuiangalia kwa kina, kwa sababu tusiwe tunasema tu tutakwama kuwasikiza wale, lakini maybe pia Wakenya wanafaa wasikizwe, na maybe wanasikia upande ya Azimio kushinda venye wanasikia serikali kwa saa hii. Nikimalizia pia nataka niseme pia tunaunga mkono ile program ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ya kuweza kusaidia vijana wengi waweze kutoka kwa pombe haramu na kupiga marufuku hizo pombe haramu, na pia kuendeleza hii mikakati ya ukulima TISDO mpaka wale wakulima ambao wako vijijini waweze kuimarika na waweze kupata mapato mazuri.
Asante sana. Huyo ni Gakuna Njima ambaye Castro ni mchanganuzi wa siasa. Vile vile tumekuwa naye Justina Wamai, mchanganuzi wa sera na siasa, na John Opio. Wote hao ni wachanganuzi wa siasa. John Opio pia vile vile akiwa mtaalam wa masuala ya mtandao. Niwashukuru sana kwa kutenga wasaa wao kuja kuzungumza masuala haya, licha kwamba Justina aliweza kupata mtafaruku kidogo kutokana na maandamano ambayo yanaendelea katika baadhi ya barabara humo jijini Nairobi, lakini nimshukuru sana kwa kutenga wasaa na kuingia katika mtandao kuzungumza nasi. Kufikia hapo sina la ziada ila kukwambia Mkenya kuwa makini, weka amani, kwa sababu Kenya ni yetu sote. Unapoandamana, andamana kwa amani, ni haki yako, lakini usiweze kumhujumu mwingine ambaye haandamani. Ambaye anaandamana, andamana kwa kufuata misingi ya sheria. Kufikia hapo, kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Ali Manzo anakuja na KTN leo.